La mwisho ni kwenu TARURA, na hili pia ni kwa TANROADS. Mtunze barabara, sio mzijenge tu. Changamoto 11 za kukwamisha usafi katika jiji la Dar es Salaam pia ni ule wajibu wa TARURA na TANROADS kuweza kuzimiliki na kuziona barabara. Kwa mfano matope yamejaa, madimbwi, manahitaji marekebisho. Sasa kama mtu wa TARURA wa TANROADS huwezi kufika, inaendelea kuwa kero. Kwa hiyo lazima mzitunze. Lakini pia hata alama za barabarani. Leo tunahangaika na kila sehemu ambayo ni road reserve. Hivi kama mngeweka vibao, kama ni barabara yenu ya TARURA mkasema huruhusiwi kufanya biashara eneo hili, mtu atafanya biashara? Kwa hiyo mweke vibao kwenye barabara zenu, kwenye road reserve, mnaambia tu kwamba hapa huruhusiwi kufanya biashara, hapa ni kwa watembea kwa miguu, hapa ni road reserve. Lakini mtu anaona ni road reserve, anaenda analiweka na kibanda lake na anaweka na zege, kwa sababu hatujaandika. Hatuna hiyo kutoa elimu kwanza. Ndio maana hata wrong parking nikaambia msiwakamate watu kama hamjaweka vibao hapa, hutaki kupaki. Nimesema vile, wakatokea watu wa mjini wajanja wajanja, yani hayuko TARURA, hayuko jiji, amejipa mamlaka ya kukusanya wrong parking, yupo tu. Anakusanya. Yani kuna watu wana roho ngumu, sio wa serikali yoyote, hayuko jiji, hayuko TARURA, anajipa kamtaa, yani mamlaka kakusanya wrong parking. Nikasema hawa watakuwa hawajani kweli, watakuwa TARURA, kwa sababu nimekaa na TARURA, nimekaa na jiji. Jamani, wekeni vibao. Hawa hawakuwepo kwenye mkutano, yani nikajua hawa sio wenyewe. Siku moja wananchi wakanitumia, tumekamatwa hapa, tumewapa video yako wasikilize, umesema waweke vibao. Wala wanasema si hatukuwepo kwenye hicho kikao. Nikaagiza wakamatwe wenyewe. So wamekamata gari, wakamatwe wenyewe. Walipokamatwa, mzee, hatutorudia tena, nyie kataasisi gani? Yaani hawaeleweki. Ole wenu vishoka wa wrong parking.